Leo tunaongea na washirika wote walioko mahali hapa popote pale duniani. Tunaangalia ramani ya Mungu kutufikisha kwenye muujiza wetu kupitia hatua ngapi? Tumesema hatua ngapi? Hatua sita za kutufikisha kwenye ile ramani ya divine intervention. Yamkini unahisi kwamba Mungu anachelewa kuingilia mambo yako kiungu, lakini hakika siku zote Mungu achelewi wala afanyiji wala awahi. Ukiona anachelewa, ujue labda kuna sababu iliyokuwa ndani yako. Amen. Lakini siku zote neno linatuambia Mungu achelewi wala awahi. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia unafanya nini unapoona, unapohisi kwamba nimechelewa kupata majibu yangu. Tutaanza kuangalia kwa sababu tumesema ya kwamba kanisa letu au madhabahu yetu ni madhabahu ya nini? Ya kinabii. Bwana asifiwe sana. Ni madhabahu ya kinabii ambaye inaongozwa na jicho la Mungu ambalo Mungu ameliweka katika madhabahu hii, Prophetess Joan au Nabii Joan. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nabii Joan. Kwa hiyo tunaenda kuangalia umuhimu wa nabii katika safari hii. Kwa hiyo katika zile hatua za imani tunahitaji sauti ya nani? Tunahitaji sauti ya nabii. Tunahitaji sauti ya nabii kwa sababu gani? Tunahitaji sauti ya nabii au tunahitaji kusikia kutoka kwa nabii ili usifanyeje? Ili usikate tamaa, ili usichoke, ili usichoke, ili usichoke kusubiri, au ili usikate tamaa na kuona hapana, hapa labda Mungu amenisahau, au kuona hapa Mungu hanikumbuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo tunahitaji sauti ya kinabii. Tunahitaji jicho la nani? Tunahitaji jicho la Mungu. Tunahitaji jicho la Mungu ambalo linakuona ukiwa katika hizi hatua tutakazokwenda kuzitaja, lakini pia kubwa zaidi ukiwa katika ile hatua ya tano ambayo tutakuja kuiona huko mbele. Amen. Wakati wewe unadhani ndio mwisho, nabii anakupa neno la kukuvusha. Wakati unapoona hapa nimefika mwisho, amen, hapa nimegonga mwamba, nabii anakupa nini? Neno la kufanyaje? Anakupa neno la kukuvusha kutoka katika hiyo hatua ya kuchelewa kwenda hatua ya kukuweka nini? Ya kukuweka huru. Pale unapoona nimechelewa, nabii anakupa neno. Nabii anakueleza namna ya kuvuka pale kwenda kwenye hatua ambayo itakuweka huru. Hapo tumesema kwamba umuhimu wa nini? Hiyo ni kitu cha kwanza. Umuhimu wa sauti ya nini? Sauti ya nabii. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo kwenye hizi hatua tutakazokwenda kuangalia hatua sita sasa tunazianza. Kuna vision ambayo ni nini? Ni ndoto. Ambayo ni nini? Ni ndoto. Hiyo ni hatua ya kwanza kwenye zile hatua sita. Hapo juu nilikuwa najaribu kutoa maelezo kidogo. Hatua ya kwanza ni vision, ndoto, kwenye hizi hatua sita ambazo tunasema hizi ni blueprints. Hatua za nini? Hatua za imani. Hatua ya kwanza ni ndoto. Mungu anakuonyesha ndoto unapotakiwa kufika, lakini nabii anakusaidia kuthibitisha ile ndoto. Yamkini umepata ndoto, yamkini una mashaka na ile ndoto, lakini nabii kazi yake ni nini? Kazi yake ni kukuthibitishia ile ndoto. Usije ukawa umeota unapaa huko ukasema ni Mungu. Umeota umeingia, umefika kwenye nyumba ya mtu ukaingia kupitia nini? Ukutani, Ukasema ni Mungu. Au umeota unavuta zako raha huko baharini, ukasema ni nini? Ni Mungu. So unasikia nabii wakati mwingine anauliza watu hapa, huwa unaota nini? Kwa hiyo pale nabii anachotaka kukuthibitishia zile ndoto zako. Je, kile kitu unachokiona, zile ndoto zako, je, ni za kimungu? Au ni ndoto ambao zinatumiwa Na yule adui. Unaweza ukaona unapaa, ukajua sasa na mimi napaa na malaika wa Mungu. Ehe, ukajua na mimi napaa na nani? Na malaika wa Mungu. Lakini nabii sasa anakuja kukusaidia, kukuthibitishia ile nini? Ile ndoto yako kwamba ni sahihi. Uliota sijui uko na mchumba, sijui uliota na nani. Ni ndoto ya Mungu. Mliota yule mchumba mko katika mazingira gani? Labda inawezekana mliota mko kanisani au uliota umempatia kanisani. Ehe, lakini sasa kama umeona huko baharini huko, hiyo ni nani? Hiyo ni mambo mengine. Kwa hiyo nabii sasa anakuja kukutoa huko sasa. Kwa nini? Au nabii anauliza umeota unalala na nani? Unalala na kina nani? Umeota unakula nyama. Sasa zile ndio zile tunasema nini? Lakini tunachoangalia sisi ni hatua za kufika katika nini? Miujiza yako. Huko nilikuwa najaribu tu kuelezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo nabii anakuthibitishia ile ndoto yako. Lakini hatua nyingine ya kuangalia inakuwa ni uamuzi, the decision, ile decision yako wewe, decision ambayo inakutoa katika labda woga, maamuzi yako labda ya kuacha woga kwenye ile hatua ambayo unatakiwa uchukue. Hapo unaweza ukaona pia kuna kazi ya nabii ya kukutia nini? Ya kukutia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mnakumbuka kichwa chetu cha habari cha somo kutoka kinasemaje? Kwa hiyo hapo unapoacha woga ni hatua ya kuchukua ya kiimani. Nabii anakusaidia kukutia moyo katika zile hatua zako kutokana na kile kitu ambacho atakuwa ameonyeshwa na Mungu, kwa sababu tumesema nabii ni nani? Ni jicho la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kitu kingine, kuchelewa, delay. Kuchelewa nini? Delay. Hapa ndipo ipo wengi tunakwama. Amen. Wengi hukwama mahali hapa unapoona Mungu anachelewa. Hebu tusomee mtumishi wa Bwana Petro 2:3-9. Petro wa pili 3:9.
Petro wa pili mlango wa 3 mstari wa 9. Inasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake.
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake.
ahadi yake.
Ehe.
Kama wengine wanavyokudhani kukawia.
Ehe.
Bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee.
Apotee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa tunaona kwamba kazi ya nabii, nabii anakusaidia kubaki katika utulivu. Pale unapokuwa na mashaka, Bwana anakawia. Nabii anakusaidia kukutia katika nini? Katika utulivu. Unabaki katika utulivu. Kama vile tulivyozungumza Alhamisi iliyopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini hebu tuongezee, hebu tusomee Habakuki 2 mstari wa 3.
Habakuki mlango wa 2 mstari wa 3 inasema, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa.
Maana njozi hii ni kwa wakati ulioamriwa.
Inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake.
Mwisho wake.
Wala haitasema uongo.
Wala haitasema uongo.
Uongo. Ijapo
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa kazi ya nabii ni kukupa moyo kutokana na hapo, ili ujue kabisa kwamba jambo hili ni lazima litafanyaje, ni lazima litatimia na wala halitachelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunaenda wote, lakini au kama kuna mahali tunaachana nyuma tuambieni, kwa sababu naenda kipengele kingine. Unajua ni katikati ya wiki, muda wetu ni mchache, kwa hiyo tunaenda haraka haraka. Kitu kingine tunachokiangalia ni matatizo. Difficulties. Nini? Matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Matatizo. Hapa ndipo unapohisi, unapokuwa ndani ya matatizo, unapohisi kwamba labda biashara yangu imekufa au ndoa yangu inafanyaje, inasambaratika, ndoa yangu inakufa, mambo yangu hayaendi, mambo ya mume wangu hayaendi, mke wangu simuelewi elewi, hao watoto wangu simuelewi elewi. Hapa ndipo unapohitaji Sauti ya kinabii zaidi. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo unapohitaji nini? Sauti ya kinabii zaidi. Nabii anaona ufufuo pale unapoona nini? Nabii anaona ufufuo pale unapoona nini? Unapoona mauti. Au basi ngoja tuweke vizuri, unapoona kaburi. Unapoona nini? Kaburi. Hiyo simekaa vizuri zaidi eh? Yaani unaona kabisa adui zangu hapa wameshanichimbia. Hili ni kaburi. Nimebaki tu kutumbukia. Yaani mauti tayari hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kilichobaki hapo ni nini? Ni kutumbukia tu. Pale unapoona kaburi, hapo ndipo unapohitaji nini? Unapohitaji sauti ya nini? Sauti ya nabii. Eh? Unahitaji sauti ya nabii zaidi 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 na zaidi kuliko kitu chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Hapo ndipo tunaposema, tunapokuja kwenye kitu kingine nasema kugonga mwamba. The dead end. Yaani umefika mwisho kabisa wa kila kitu. Hiyo ndio ile tuliyosema tutakuja kuiona huko mbele. Hiyo ndio ile nisema kwamba ni mahali pale sasa unapomuhitaji, unapohitaji sauti ya nini? Sauti ya nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu umefika kila kitu, umefika mwisho. Yaani matatizo kila kitu umeona kabisa, wazungu wanasema there is no way, hakuna njia. Yaani ndio ile mtu anakuja, unaonaga mtu anatolewa unabii hapa, anaambiwa kwamba yani anatamani hata afe. Yaani umeshapata sijui, lakini unajua umeshapataga, kuna mtu ambaye ameshawahi kudaiwa hapa? Wanafunzi hapana, wanafunzi wasiseme ile mambo ya kudaiwa daiwa ada karo ila anyie msinyoshe. Watu wengine kawaida kwenye ile biashara. Yaani ukisikia simu yoyote ile roho inapasuka. Bwana asifiwe sana. Amen. Roho inafanyaje? Inapasuka. Yaani ukilala hivi unasema hivi huko kwenye kufa kukoje? Yaani unatamani uamke hata umekufa. Unatamani uamke nini? Umekufa. Yaani kukiwa mchana unatamani usiku ufike. Usiku ukifika asubuhi I say. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ogopa kudaiwa bwana. Yaani si umefunga mapazia ile usiku toro, yaani unaona ule mwanga unavyo, alafu kuna kuchaga haraka bwana. Wacha utani bwana. Kuna kucha nini? Kuna kucha. Alafu sasa siku hiyo sasa ndio siku unapochukuliwa na usingizi sasa. Bwana asifiwe sana. Yaani ndio siku ambayo unafanyaje? Yaani ile umeingia kitandani ukigeuka hivi. Alafu sasa kuna wale ambao unakuta wanaishi karibu na nini? Kuna mtu anaweza akajua nataka kusema nini? Wale watu unakuta wanaishi karibu na msikiti. Si mnajua shughuli yake ile saa 11 eh? Unaishi yani ile unageuka unasikia Sasa hapo unasema sasa, yani hapa hata nikipata usingizi sina tena zaidi ya lisaa. Hapa lazima kitandani nifanyeje? Nitoke. Yaani unakuta wale, alafu sasa siku hiyo ndo anakuja wanaita mwadha, sio nani yule anaitwa, wanajua. Yaani yule unakuja anakuja ndio yule anayejua kuvuta. Amalizi. Amalizi. Sasa hapo unasema jamani, kwa nini kumekucha? Hapo ndo pale tunapokusema kwamba umefika kwenye kugonga nini? Kumugonga mwamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa tunakwenda kuangalia kitu kingine, kuwekwa huru. Kuwekwa huru, the deliverance. Ile deliverance sasa unaokuja unakutana nayo unapomhitaji nabii sasa. Mungu anakupa suluhisho. Pale ulipoona usulubisho unakuja kuona nini? Ufufuo. Huo ndio muujiza wako sasa. Umekuja kwa nabii anakupa suluhisho. Ulikuwa umeona kifo, unakuja unaona nini? Unakuja unaona nini? Uzima. Unakuja kuona ufufuko. Yaani hata ile kaburi uliokuwa unaliona unakuja kupata hivi, unaanza kusema hivi, kwa nini? Kwa sababu unakuja unapewa neno, unakuja kuambiwa ni wapi ambapo palipokuwa umefanyaje, umefungwa, gereza lako lilikuwa wapi, ni kitu gani kilichokuwa kinafanyaje kinakutesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawekwa huru sasa. Unakuja unapata deliverance ile, unawekwa huru, unafunguliwa kutoka katika hivyo vifungo vyote vilivyokuwa vimekufunga huko nyuma. Bwana asifiwe sana. Unakuja kuwekwa huru kabisa kabisa.
Lakini sasa hayo yote, hizo hatua sita zinafika katika uhitaji wako, au zinatimia, au muujiza unatimia kwa umuhimu wa sadaka ya imani. Sasa unajua nikishatajaga sadaka sasa, lakini sasa mimi kitu ambacho Mungu ameniongoza bana ni kutokufundisha kuhusu sadaka, yaani kwa namna yoyote ile. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata na mimi sisemi nilikuwa mtoaji, hata na mimi ni nani? Ni mtoaji, hata mpaka kesho jioni saa 6:05 kesho. Kesho saa 6:05 kuna sadaka ambayo nimepanga nini kuitoa, lakini sijui kwa nini hiyo sadaka ina saa, au ni mimi tu nimesema. Kwa hiyo umuhimu wa sadaka za strategic giving, sadaka ya nini? Ya imani. Hiyo sadaka ndiye inayounganisha wewe na muujiza wako, wewe na ile sauti ya nini? Na ile sauti ya kinabii. Katika ufalme wa Mungu imani inaambatana na nini? Na nini? Imani inaambatana na nini? Na matendo. Mtumishi umefika sasa hivi lakini umeshakopa. Yaani mtumishi kachelewa lakini ameshakopa. Yaani ameshakopa, yaani watoto wa mjini wanasema ashaingia kwenye mfumo. Yaani amekuja kile ameshaingia kwenye nini? Ameshaingia kwenye mfumo. Wanasema sasa ule sio ule mfumo wa watoto wa shule. Anasema kashaingia kwenye nini? Kashaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo unapopitia hatua hizi sita, sadaka yako ni mbegu. Kwenye zile hatua tulizozisema, sadaka yako ni nini? Sadaka yako ni mbegu muhimu sana ya kukuunganisha na nani? Ya kukuunganisha na Mungu. Yaani yale uliokuwa umeyatoa, yale ambayo uliokuwa unayakusudia, zile ndoto zako zinahitaji nini? Zinahitaji sadaka. Maana sadaka ni mbegu inayozungumza katika ule ulimwengu wa roho. Hakuna kitu kinachozungumza kwa nguvu zaidi ya sadaka. Utaomba, utaomba, utaomba maombi yote, lakini unakuja kumkumbusha Mungu kitu gani? Ni uchungu gani ulioupata ambao unamwambia Mungu tazama? Sasa hivi unajua tunasema tu Bwana angalia, Bwana wetu Yesu Kristo mwangalie pale msalabani alinifia. Mungu alimtoa yeye akufie. Mungu ndio aliyemtoa, kwani wewe ndio ulimtoa? Kwani wewe ndio ulimtoa? Lakini sasa unajishika wewe kwa kutokutoa, kwa kusema unamwangalia nani? Unaangalia Yesu alitufia msalabani. Mungu ndiye aliyemtoa ili akukomboe. Na ili kukukomboa wewe ndio amekupa hizi njia sasa za wewe kumfikia. Sasa ile njia Mungu aliyoitumia wewe unaigeuza kuwa ni ya kwako. Uchungu Mungu aliyoipata kumtoa mwana wake wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo, wewe unageuza ni wa kwako. Unamgeuza ni nini? Ni wa kwako. Kwa hiyo wewe unataka kufanya wewe ndio Mungu sasa. Yaani wewe hutaki kupata uchungu tena. Yaani ule uchungu Mungu, yaani mnafikiri Mungu alifurahi sana? Sisi tunasema Mungu sisi ni mfano bwana. Kwa hiyo ina maana kama kuna uchungu, yaani Mungu alitafuta ni kitu gani kinachouma ambacho atakikumbuka akiangalia anasema kweli wacha nimsikilize huyu mwanadamu. Kweli wacha nimsikilize huyu mtu. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako, iwe leo iwe siku yoyote ile, sadaka hiyo uko ndani ya kanisa, otherwise unaituma wewe msharika wetu ulioko nje ya nchi, ulioko popote pale ulimwenguni. Ile sadaka unayoitoa, mwambie Mungu, naamini ndoto ulionipa itatimia. Naamini sauti ya nabii, Bwana Yesu asifiwe sana, uliosema nami, sauti ya ile ni sauti ya kwako. Kupitia sadaka hii naomba lile likatimie. Naomba lile likafanyeje? Lile likatimie. Kwa sasa unakuwa na kitu cha kumkumbusha, unakuwa na mwongozo.
Unatoa katika moyo wa toba na katika uaminifu na kuamini na kuwa na tumaini kwamba yale ya kwangu yote yatafanyaje? Yatatimia. Utafaulu shule. Kila mmoja na mahitaji. Uzuri hema la makimbilio bana, tuko mchanganyiko. Kuna wanaoomba kufaulu, kuna wanaoomba wachumba, lakini hamna wanaoomba kuachana. Hamna wanaoomba kufanyaje? Kuachana. Watu wanaomba ndoa zao ziendelee kuimarika. Kwa hiyo hapa yani hema la makimbilio uzuri kuna mchanganyiko wa kila namna. Wale walioko nje ya nchi, walioko Ulaya, walioko wapi, wana maombi yao. Kuna wengine wa saizi wanawaza Mungu yani Mungu bariki kwenye work permit, sijui kwenye visa, migogoro nini na nini, lakini ndani ya sauti ya nabii ni nini? Ni suluhisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya sauti ya nabii ni suluhisho. Si, huu nabii kuna siku za nyuma hapa kuna sasa ngoja siku moja nije nimuulize nabii. Kuna washarika walikuwa wanakujaga hapa, walikuwa wana maombi ya visa. Nakumbuka kabisa wakati huo hema la makimbilio ndo linaanza anza. Sijui kama kuna watu tuliokuwa wakati ule wanakumbukaga. Tulikuwa tuna hizo shuhuda. Mtu alikuwa amehangaika visa miaka miaka, akaenda ubalozi wa Marekani, akatuma shuhuda. Visa, tena sijamuulizaga nabii yule mtu anatumaga sadaka kweli nabii? Sijajuaga jamani. Lakini waliondoka. Kuna waliopata visa wengi sana hapa, ambao ndio wengine ndio wao washirika wetu walioko huko nini, washirika wa hema la makimbilio walioko huko nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa kwa kumalizia na kuachia maswali tu, si unajua mimi naachaga maswali ya kufanyaje, ya kujiuliza. Je, uko hatua ya ngapi sasa kwenye hizo hatua nilizozitaja? Mtumishi kidogo kesho itabidi uwahi kwa sababu hizo hatua hujazisikia. Je, uko kwenye hatua ya kuchelewa au ya kugonga mwamba? Tambua hatua yako ili ujue namna ya kufanyaje, ya kuomba, ili ujue hata ninapowasiliana na nabii, ninapopata ule unabii wangu kwa hatua hii niliyoko, unabii umetoka namna hii, niko hatua hii. Ni vizuri ukatambua nini hatua uko hatua ya ngapi. Lingine, je, unatumiaje sauti ya nabii wako Joan? Unaitumiaje sauti yake? Unatumiaje maelekezo yake kukusaidia kuvuka kwenye hiyo hatua ya tano? Hatua ya tano ni ipi? Nani anakumbuka ni ipi? Kugonga mwamba. Amen. Ile ndio hatua. Sasa ile sauti ya nabii, yale maelekezo ya nabii, unayatumiaje kukuonyesha njia mahali pasipo na njia? Huenda anapoongea na wewe hapa, ukishatoka pale mlangoni, unasema I see. Kuna mtu mwingine akifika nyumbani atamuuliza, I see, leo nimekutana na kitu cha ajabu sana. Yaani nimefika kwenye ile kanisa, hakuna mtu anayenifahamu, hakuna nini, lakini nabii amenieleza mambo yangu yote. Kwa hiyo unabaki na raha yako tu ya kuelezwa mambo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni hatua gani unayochukua? Sasa kwa sababu shetani anakuvuruga pale, anakuvunga pale pakuona raha kupata unabii wako. Sasa unajisahau kuufanyia nini? Kuufanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. La mwisho nalo kuachia ni uamuzi gani mgumu ambao Mungu anataka ufanye leo ili kutimiza ndoto yako isonge mbele. Unajua unaweza ukasikia sauti ya maamuzi magumu. Unajua kuna watu wanasema hivi, wanayefanikiwa ni wale watu wenye maamuzi nini? Magumu. Yaani kwa mfano, nishatoa mfano siku nyingine, uko kwenye ndege, rubani sijui pilot anasema jamani, kila mtu asali sala yake ya mwisho. Ndege hii suala lake limeisha. Hakuna namna naweza kuishusha tena hii ndege huku chini. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna naweza kulandi tena. Kwa kila mtu aweke sala yake ya mwisho. Sasa wewe unasema unaamua kung'ang'ania kile kiti. Unaamua kung'ang'ania kile kiti kwamba hapa bwana, yani unaona kwamba ndo suluhisho. Lakini yuko mtu mwingine anasema sasa mimi sitakufa huko.
Yaani mimi nitaruka. Yaani acha nitakachoenda kukuta. Yaani watu kama hao sasa wenye udhubutu wa namna hiyo, hao ndio wanafanyaje? Ndio wanafanikiwa hao. Yaani hapa bana mimi sifi. Yaani huku ndani. Yaani unajua uking'ang'ania unajua kabisa. Yaani mimi nasubiri hii kengele inyamaze. Hii kengele ifanyaje? Inyamaze. Lakini yule anasema yaani huko huko mbele tajijua. Lakini kuna hadithi moja kutoka kwenye ndege, jamaa alitangaza kwamba hii ndege inaanguka. Hii ni chombeza tu. Sasa yule pilot, kuna mtu alikuwa amekaa na mke wake, akasema jamani kila mtu atubu. Jamaa akamgeukia mke wake. Ase, unajua bana, mamae, mimi ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ah! Mama akaja, lakini mama naye akamwambia, lakini pia na mimi mume wangu na mimi ni hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini hayo mimi nitayataja siku nyingine. Alafu pilot akageuka akasema, jamani tunamshukuru Mungu hii ndege. Hii ndege sasa imetengamaa. Mawasiliano yamerudi. Ehe. Sasa mimi sijui yule alikuwa amemweleza mke wake nini. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru Baba, tunasema asante sana kwa ajili ya kusema nasi. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa hema la makimbilio, Mungu wa mama yangu Prophetess Joan, ninakushukuru Bwana kwa sababu umesema nasi, umezungumza nasi. Baba, tunakukaribisha tena kwa sehemu ya pili, Mungu wetu na Bwana, tunapokwenda kumsikiliza nabii Baba. Asante Mungu kwa sababu unakwenda kutufungua kile ulichokusudia siku ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo, kila mwenye pumzi aseme nabii karibu.
Amen. Mshangilie Yesu. Hallelujah.
Hebu simama juu. Amenifanyia amani, amenifanyia amani,
Kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
Nijapopita kwenye bonde la mauti, sitaogopa, maana wewe uko nami. Gongo lako na fimbo yako Bwana vyanifariji, wanifanyia amani. Umesema ya kwamba hutoniacha, sababu mimi ni mboni ya jicho lako. Bwana wanitazama asubuhi, mchana, jioni, wanifanyia amani. Uwe Mungu wa baraka,
Amenifanyia amani,
sitachoka kusema
amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
kaondoa, kaondoa Amenifanyia
Amenifanyia amani,
Oh, huyu Yesu we,
amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
kaondoa, kaondoa Furaha unipayo sio kama ya dunia hii, amani unipayo sio kama ya ulimwengu. Wewe waniganga moyo nipatapo uchungu, wanifanyia amani. Furaha unipayo sio kama ya dunia hii, amani unipayo sio kama ya ulimwengu. Wewe waniganga moyo nipatapo uchungu, Bwana wanifanyia amani.
Mwambie asante kwa kunifanyia amani Yesu wangu. Ninakushukuru kwa wiki nyingine nzuri. Ninasema asante kwa wiki nyingine ya kunipa, ya kunifungua. Na umeshaanza kunifungua Baba yangu. Asante kwa kusema na mimi kupitia neno la msingi. Ninakutukuza Baba. Ninakubariki Mungu Roho Mtakatifu. Ninakubariki Baba yangu kwa neema yako. Ninakubariki Baba yangu kwa kibali chako. Ninakubariki kwa kusema na mimi. Ninakubariki kwa neema ya kuja kukuabudu. Ninasema asante Baba. Ninasema asante Mungu Roho Mtakatifu. Ninasema asante kwa wiki ya kutoka kwenye kila kifungo. Kila kifungo kitaniachia. Kila kifungo kitaachia maisha yangu. Ninalitukuza jina lako Roho Mtakatifu. Asante kwa neno la msingi. Asante kwa kuongea na mimi. Asante kwa baba yetu Prophet Wiseman Kelvin. Asante kwa wema wako juu yake. Asante Bwana. Asante Roho Mtakatifu kwa kusema na sisi kupitia yeye. Tunakushukuru Bwana. Zidi kumuimarisha, zidi kumtetea, zidi kumlinda, zidi kumuinua. Baba, tunasema asante. Hebu mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi mazuri, mpigie Yesu makofi mazuri. Mshangilie Yesu vizuri, mshangilie Yesu vizuri. Piga makofi mazuri. Mpe jirani yako high five, mwambie hongera, mwambie hongera, mwambie hongera, mwambie hongera kwa kuja ibadani. Piga makofi mazuri kwa yeye. Amenifanyia amani. Kaa chini huku unasema amenifanyia amani, kaondoa
Huzuni yangu, kanifanyia
amani. Piga makofi. Wangapi Yesu amewafanyia amani? Wangapi wiki hii wanasema vifungo vyangu vitaachilia?
Amen.
Vifungo vyangu lazima viachilie.
Amen.
Sema vifungo vyetu vyote vitaachilia katika jina la Yesu.
Vifungo vyetu vyote vitaachilia katika jina la Yesu.
Kila kifungo kitaniachia, kitaniachia.
Kila kifungo kitaniachia. Kitaniachia.
Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya Wiseman. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya neno zuri.
Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Oh Baba,
Baba, umejua kunifurahisha. Baba,
umenifuta machozi.
Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele.
Oh Baba,
Baba, umejua kunifurahisha.
Oh Baba,
Baba, umenifuta machozi.
Dadio,
Dadio, umejua kunifurahisha.
Baba,
Baba, nitakusifu milele. Hebu mpigie Yesu makofi.
Umenijaza tabasamu,
Mwambie Baba, ninakusifu milele, ninakusifu milele, ninakusifu milele, ninakusifu milele.
umerejesha na furaha yangu
Mwambie ninakusifu milele. Asante kwa kusema na mimi.
jibu wakati.
Mwambie ninakusifu milele. Mwambie ninakusifu milele. Asante kwa kunifurahisha. Amen. Piga makofi mazito kwa Bwana Yesu. Mshangilie Yesu vizuri. Mshangilie Yesu vizuri. Mshangilie Yesu vizuri. Mwambie jirani yako jiandae kupokea tena. Mwambie jiandae kupokea tena.
Jiandae kupokea tena, jiandae kupokea tena, jiandae wiki
Mwambie jiandae kupokea tena. Mwambie jiandae wiki hii kupokea tena.
Jiandae wiki
hii kupokea tena,
Jiandae wiki hii kupokea tena.
jiandae wiki
Wakati tunaendelea praise, kuna kitu hakijakaa sawa.
jiandae wiki hii kupokea tena.
Kuna kelele kelele nazisikia, hebu rekebishe. Jiandae kupokea tena. Mwambie jirani yako jiandae kupokea tena. Mwambie jiandae kupokea tena wiki hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jesus. Wangapi wamefurahia neno la msingi? Wangapi wamemaliza na kucheka kama mimi? Bwana Yesu asifiwe. Unajua baba ni comedian pia.
Kuna saa mimi anaweza akaniambia kitu nikacheka, nikakumbuka tena na kesho yake nikacheka. Kila siku nikikumbuka nacheka tu, nacheka tu. Ana hicho kipawa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utacheka sana bado hujacheka. Yaani hicho ni kipawa chake kingine. Wangapi wanasema nimepokea, nimepokea? Mwambie nimepokea material. Sema asante Yesu kwa material. Sema asante Yesu kwa material.
Asante Yesu kwa material.
Hakikisha unakuwa na daftari na kalamu. Unakuwa na daftari na kalamu, unaandika hivi vitu. Anaongea vitu very sensitive. Mimi mwenyewe vinanishangaza. Lakini ni nani anaongea? Ni Roho Mtakatifu anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikubali vikapita. Andika, lakini rudia na kurudia na kurudia. Mwanafunzi mzuri ni yule anayefanya revision na revision. So unaandika, unajaza notebook, unaweka huko. Unaweza ukapita kwenye mtandao baadaye ukarudia, lakini ukarudia kusikiliza, lakini ukarudia kujisomea. Na kadri unavyorudia ndio kadri vile vitu vinaendelea kuzalika, lakini unazidi kuvitendea kazi. Biblia inasema bora au heri muwe watendaji wa neno kuliko wasikilizaji. Sasa usikubali mwaka huu kuwa msikilizaji wa neno, bali mwaka huu uwe mtendaji wa neno. Mwambie mwenzako kuwa mtendaji mwaka huu. Mwambie tena kuwa mtendaji mwaka huu. Na unapokuwa mtendaji mara zote lazima uzae matunda. Lakini ukiwa msikilizaji huwezi kuzaa. Kwa hiyo yanayofundishwa hakikisha unayatendea kazi. Ni vitu hot ambavyo ukivishika vitakuzalia matunda sana. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani anapiga sana watendaji, anawapenda sana wasikilizaji. Na ndio maana ni rahisi kutoka hapa ulipo unatingisha kichwa, midadi imekuwa mingi. Lakini tukikutoa tu hapo nje dakika sekunde tu tunakuuliza hivi nani Wiseman amefundisha nini? Mama amefundisha nini? Unaanza kutoa macho, sijui andiko lilitoka, sijui amesema, sijui. Kwa sababu gani? Shetani anaichukia watendaji, anawapenda wasikilizaji. Na wengi leo wamekuwa wasikilizaji na sio watendaji. Maana ni kazi ya kuzimu kuhakikisha uwe tu msikilizaji. Sema ninakataa mwaka huu kuwa msikilizaji. Sema ninakataa kuwa msikilizaji.
Ninakataa kuwa msikilizaji.
Ninakataa kuwa msikilizaji.
Ninakataa kuwa msikilizaji.
Ninatangaza nitakuwa mtendaji.
Ninatangaza nitakuwa mtendaji.
Ninatangaza nitakuwa mtendaji wa neno.
Ninatangaza nitakuwa mtendaji wa neno.
Na maisha yangu yatabadilika.
Na maisha yangu yatabadilika.
Na maisha yangu yatabadilika.
Na maisha yangu yatabadilika.
Na Mungu ametupa hema la makimbilio, zawadi hiyo, walimu, kufunguliwa pamoja na unabii. Sasa vyote ukivichanganya pamoja lazima uwe custodian. Lakini ukikitumia kimoja ukaacha kingine, lazima utakuwa tu ni mtu unayechekesha. Sema ninakataa kuwa msikilizaji tu.
Kuwa msikilizaji tu.
Nitakuwa mtendaji tu.
Nitakuwa mtendaji tu.
Nitakuwa msikilizaji na pia nitalitendea neno kazi.
Nitakuwa msikilizaji na pia nitalitendea neno kazi.
Hebu inamisha kichwa chako chini, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie.
Roho Mtakatifu nisaidie.
Mwambie siwezi peke yangu, lakini wewe ni msaada wangu.
Siwezi peke yangu, lakini wewe ni msaada wangu.
Wewe siwezi peke yangu, lakini wewe ni msaada wangu.
Siwezi peke yangu, lakini wewe ni msaada wangu.
Nisaidie niwe msikilizaji wa neno lako, lakini niwe ni mtendaji wa neno lako.
Nisaidie niwe msikilizaji wa neno lako, lakini niwe ni mtendaji wa neno lako.
Mwaka huu sitaki kubaki darasa la kwanza, darasa la saba, form 1 2, form 4 2, form 6 2.
Mwaka huu sitaki kubaki darasa la kwanza, darasa la saba, form 1 2, form 4 2, form 6 2.
Ninataka nivuke kiwango, niende mpaka chuo kikuu.
Nataka nivuke kiwango, niende mpaka chuo kikuu.
Amen. Mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi mazuri. Mshangilie Yesu vizuri. Unapokuwa msikilizaji na sio mtendaji, unabaki darasa lile lile tu la kwanza, au unabaki la saba, au unabaki form 1. Lakini unapokuwa mtendaji, kila siku unavushwa madarasa. Hebu muulize jirani yako, wewe uko darasa la ngapi? Mwambie najua uko chuo kikuu, lakini uko la ngapi kiroho? Mwambie ukilala unautaga unafanya mitihani ya darasa la ngapi? Anakuambia nalala ya darasa la ngapi? Vidudu, si ndio? Bwana asifiwe. Mama nautaga niko shule ya msingi kule niliposoma. Ndio, ndo darasa lako.
Ndo nini? Wewe kiroho uko shule ya msingi kule uliposoma. Ndio maana unatakiwa uwe makini sana. Uko wapi? Wengine anafanya mtihani anafeli yote. Afu yani kila siku nafanya mitihani na feli. Ndio darasa lako, unaenda wapi? Sasa kama tunavyopita madarasa ya kimwili yalivyo, ya kiroho ndio hivyo hivyo. Ndio maana unatakiwa uchunguze sana unachokiota. Na wiki ya kutoka kwenye vifungo, tutatoka kwenye hichi kifungo cha madarasa. Sema nitatoka. Ndio maana kuna vitu vigumu vinakuja kwako, huwezi kuviovercome, maana uko chekechea. Na ndio maana kwa habari hata ya limbuko ilivyokuja, wewe ambao umebaki, nimejua uko darasa kubwa. Ipigie makofi mazuri. Kuna watoto wa baby class na watoto wa primary darasa la kwanza wamekimbia kanisa. Kisa nini? Limbuko. Hebu sema kisa nini? Limbuko. Sasa Mungu anaruhusu wakati mwingine upite sehemu fulani kuhakikisha anakuvusha darasa. Na usipovuka darasa kuna vitu huwezi kuvipokea. Huyu Nancy kweli leo tumpe baskeli. Baskeli ni kubwa sana. Tumpe nini? Mkokoteni sijui. Mkubwa. Tutakuwa tunamuonea. Huyu anatakiwa kigari kile cha watoto cha miguu minne. Baskeli yenyewe ya miguu miwili tunamshika huku, inatakiwa ina miguu minne huku na huku na miguu vidogo. Maana akitembea na baskeli hata ya miguu miwili kwenda barabarani ataanguka anguka. Wewe inabidi baskeli yake iwe ina kinga huku na huku, kwa sababu ndo level yake. Sasa wewe unataka vitu vikubwa. Uko darasa la pili, uko la kwanza kama huyu mtoto. Na ndoto zako zinakudhihirishia. Wengine wanafanya mitihani ya chuo kikuu wanashindwa. Mama, nilikuwa mwaka wa kwanza nikajiona nimefeli. Kwa hiyo ni muhimu kuzifuatilia sana ndoto zako. Ndo madarasa yako. Unaona unachefukwa chefukwa kila saa. Kitu kidogo cha utoaji umekasirika. Ikishaguswa utoaji umekasirika. Alafu unasema baba naomba bilioni. Hujafika darasa la kupokea pesa nyingi. Pokea tu 10,000 10,000 zako rizika. 5,000 rizika. Walofika madarasa ya kupokea pesa nyingi wapo. Ina maana hata ikija milioni 10 leo haimtingishi. Hata Mungu akimpa bilioni haimtingishi. Sasa wewe unataka bilioni wakati 100,000 inakutingisha. Baba naomba ndoa, wakati mchumba mwenyewe umempata tayari umeshazira. Kitu kidogo tu tayari umemziria mchumba. Nafuta namba yako, na kublock mimi. Na block kabisa kila kitu, na block, tutaachana. Umeshaachana na wachumba karibu 20, maana we ni mama wa kuzira, ni baba wa kuzira. Utapata ndoa wewe? Bwana asifiwe. Sasa mme wako unamziria nani? Ndio mmeshafunga ndoa, unamziria nani? Ndio la kwako hilo, inabidi ulikoroge ulinywe. Sasa Mungu anasema wewe bado mtoto mdogo. Kwenye ndoa wanahitajika wanawake na wanaume. Kwenye ndoa hawahitajiki wavulana na wasichana. Kwenye ndoa anahitajika mwanaume mwenye kifua. Akiulizwa umetoka wapi, nimetoka kazini. Likija swali la pili, mbona kazini kama nywele zimevurugika? Ni kazini tu. Mke wangu kweli ilikuwa ni kazini. Sema kweli. Hakasiriki, anasema mke wangu kweli. Itakuwa labda nabii aliniwekea mkono vibaya. We. Hebu sema we. Na wanawake tuna maswali. Hisia zangu zinavyonionyesha haukuwa hapo. Kumbe kaja huku nabii kamshirikisha, kamata binti mwenye mapepo kapakwa na lipstick. Hichi chekundu ni nini? Sasa mvulana anamnunia mke wake masaa 10, ananuna. Bwana naniamini. Kumbe mwanamke anataka tu kujua, likija hili linakuja hili, likitoka hili. Na ndio maana Biblia ikasema ishini nao kwa akili, maana wanawake tunapenda kujua. Yaani nikiuliza hili unijibu hili, nikitoka na lingine unijibu hili. Sasa mvulana anavimbisha mashavu, unaniuliza nini? Mimi ni mwanaume, mimi ni mwanaume wa Kimasai. Umasai ni kule kwenu. Nijibu maswali. Msichana ananuna, anavuta mdomo, anamvutia mume wake. Sasa hujaweza, hujafika darasa la kuwa mke. Wewe bado ni binti mdogo, kaa kwenu. Kunywa maziwa, kunywa na asali. Maana ukifika una pressure ndogo ndogo za uchumba. Ikifika sasa unatakiwa uwe mke ndo wa kwako. Haogi?
Viatu vinanuka. Viatu vinanuka. Sasa hivi ananuka viatu. Sasa ndo mume wako ananuka viatu. Shu, akifunga piu. Nipe mke huo umekomaa. Maana kuna safari ya maisha baada ya kuingia kwenye ndoa. Kuna safari, na safari ni nyingi sana. Maana unakutana na mtu amelelewa kwao, amekuwa kwao, amekaa kwao na amelelewa vingine kabisa. Kila mmoja amelelewa, mwingine amelelewa analala uvunguni, maisha ni ya shida. Wewe umelelewa hivi, yeye kalelewa hivi, mwingine kafundwa fundwa hivi, afu unataka muwe sawa? Hapana. Kwa hiyo kuna mchakato, kuna namna mtaishi, maana kila mmoja ametoka kwenye malezi yake. Kila mmoja ametoka kwa mama yake. Sasa shida, utapata pressure, utapata vidonda vya tumbo, utakufa. Sasa ili usife lazima ukue, lazima ukue. Lakini ili Mungu akubariki zaidi, lazima pia ukue. Anaweza kupa laki akakuangalia. Utakuja kanisani mpaka iishe ndo unakuja. Ah, okay. Huyu apewe tu 20,000. Mama jamani, uchumi huwezi kupewa. Anakupa milioni anakuangalia. Milioni 2 anakuangalia. Milioni 5 iko benki. Utakaa kwa kutulia. Wengine hawawezi kutulia. Anahangaika tu kila saa, anaingiza chip kwenye account, anachungulia hela yangu ipo. Akija hapa ni wenge, anarudi hivi, sijui jamani, fungu la 10 500,000. Wakati mwingine benki ana milioni 300, 400, 500, anatulia, anasikiliza neno, anafunguliwa, unataka kujilinganisha naye. Mwingine ana gari pale, anapaki, anaingia kanisani. Wewe kwa sababu huna gari, huna chochote, ndio maana unakuja kanisani. Kwa hiyo ni muhimu kukua na hakikisha unachungulia madarasa yako ya kiroho ambayo upo. Ukiota tu uko darasa la ngapi, usichukulie kawaida. Usio unasema tu kila siku najiota niko primary. Roho Mtakatifu anakuambia jitoe hapa, na utaona baada ya muda ukiomba na ukakaa vizuri, utaona unaingia sekondari form 1, mwingine utasikia nimeingia form 2, mwingine ni mama nimeona nahitimu form 4, mwingine utaona anarudia form 4 mara 5. Unamwambia a bado endelea endelea. Ukiendelea kukaa vizuri utajiona uko chuo kikuu mwaka wa kwanza. Mwingine unasikia mama nimejiona tena nahitimu, nimejiona niko na rais. Ah, safi, endelea tena. Ukiendelea utajiona uko university, utajiona sasa ni lecturer unawafundisha watu, utajiona. Kwa hiyo kadri unavyoendelea kukua ndo kadri madarasa yako yanavyoendelea kufanyaje? Kukua, unaendelea kukua na kukua. Kwa hiyo majaribu yakija yanakuja sawa sawa na level za madarasa lako. Ndio maana huwezi kumpa mtoto wa form 1 ukampa mtihani wa university. Wewe utapewa mtihani wako wa mtoto wa form 1. Na hivyo ndio hivyo Mungu wetu alivyo. Sema katika jina la Yesu. Sema naanza kufunguka kwenye kifungo cha kukaa pale pale.
Kukaa pale pale.
Mwaka huu natoka.
Mwaka huu natoka.
Natoka hapa.
Natoka.
Hichi kifungo kiniachie.
Kifungo kiniachie.
Shida inanipa shida. Sema mwaka huu sitaki shida.
Mwaka huu sitaki shida.
Sema sitaki shida.
Sitaki shida.
Hata mimi nabii sitaki shida. Unakaa na watoto wa darasa la kwanza eti kuanzia mwaka wa kwanza la kwanza, wa pili la kwanza, wa tatu la kwanza. Yaani wewe fungasha tu mwaka huu anza kuondoka. Mwambie mwenzako, mama anasema anza kutafuta mahali pa kwenda. Darasa la kwanza tangu tumeanza hapa, la kwanza, la kwanza, la pili. Wenzako wanakuja wameshafika la form 4, wao wako form 5 na form 6, wewe tu la kwanza. Sadaka bado zikitajwa bado kimwe kinaenda. Yaani mpaka leo na mafundisho yote haya bado unapata kwikwi na sadaka, huwazi kuongeza sadaka. Bado kwikwi. Sadaka nyingi. Sema katika jina la Yesu. Sema asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Sema asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Mungu amekupa kitu na unajua hujafanya uovu wa aina yoyote na kile kitu kimeondoka. Na ukijichunguza njia zako ziko kamilifu. Ulikuwa unatoa fungu la 10, ulikuwa mwaminifu madhabahuni, ulikuwa hiki na hiki. Sasa Mungu anataka kukupandisha daraja lingine. Kile kitu kinaponyoka piu. Unashangaa mtu yuko darasa bado la kwanza. Acha kanisa. Nitakufa mimi. Nitaaibika mimi. Nani aliyekupa hicho kitu? Si Mungu. Si Mungu wa madhabahu. Hata kama umefanya makosa, si utarudi? Lakini hujafanya makosa, kitu kimeondoka. Sina maana unatakiwa umtegemee yeye. Unakufa nini? Maana alivyokupa haukumuonga chochote, alikupa bure. Sasa una wasiwasi wa nini? Sasa aliye darasa la vidudu anaanza imeondoka, imekufa. Jamani, jamani. Anakimbia tena, anaacha na madhabahu kwa sababu yuko darasa la vidudu.
Hebu sema mwaka huu nitakuwa. Sema mwaka huu ninakuwa. Pigie Yesu makofi mazuri. Ambaye ameshamachua yuko kwenye darasa lingine, atakaa hata kama ni makosa ameyafanya, atakaa, haondoki, atatulia, atakaa hapo hapo, hata kama anasodolewa, atakaa hapo hapo. Wiki lazima viondoke. Vifungo vyangu vyote lazima viondoke. Vifungo vyangu vyote lazima viondoke. Sasa vifungo ni vifungo kama vinavyoitwa vifungo. Lakini vifungo viko vya aina mbalimbali, vya aina mbalimbali. Nikisema vya aina mbalimbali, ina maana kila mtu anaweza akawa labda na vifungo 5, 6 mpaka 10 mpaka 20. Lakini hivi vifungo, yani mtu mmoja anaweza akafungwa na vifungo tofauti sana, hata 50 hata 100. Ndio maana hakiitwi kifungo, vinaitwa vifungo. Kwa maana mtu mmoja anaweza akafungwa kwenye eneo la ndoa, akafungwa eneo la ufahamu, akawa na kifungo kwenye nywele, akawa na kifungo kwenye miguu, akawa na kifungo kwenye nafsi, akawa na kifungo mahali popote. Kwa hiyo mtu mmoja anaweza akatembea na vifungo hata 100. Muulize jirani yako, wewe una vifungo vingapi? Muulize tena, wewe una vifungo vingapi? Kwa hiyo vifungo ni vifungo kama vinavyotajwa vifungo. Hasa tunavyosema nataka upanue wigo, usiende tu kwenye kifungo kimoja cha kukosa kazi. Unaweza ukawa na vifungo hata 50. Una kifungo cha kukosa kazi, una kifungo cha tabia mbaya, una kifungo cha muonekano mbaya, una kifungo cha kukosa kibali, una kifungo cha kukataliwa, una kifungo cha madhabahu ya kwenu, una